Watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameteka magari zaidi ya 10 na kupora mali na kujeruhi baadhi ya abiria usiku wa kuamkia leo wilayani Hanang' mkoani Manyara. Muda mfupi uliopita mwandishi wetu Flora Mwano amezungumza na Beni Mwaipaja aliyeko Manyara ili kufahamu undani wa tukio hilo.
Ambapo usiku wa kuamkia leo watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wameteka magari 11 katika kata ya Gehandu. Kuna eneo moja linaitwa Ming'enyi, kati ya Ming'enyi na Muwahu. Inasemekana kwamba hawa watu waliweka mawe makubwa barabarani, kwa magari yakashindwa kupita. Kwa hao watu walikuwa na silaha za jadi kama vile visu, mikuki na mawe, kiasi kwamba walifanikiwa kuvunja vioo vya baadhi ya magari hayo na kuweza kuwapora abiria mali zao kama vile simu na fedha taslim, lakini pia walibeba hizi kompyuta mpakato hizi kwa maana ya laptop. Ni haya ambayo yametokea hapa, na kwa mujibu wa mkuu wa wilaya ya Hanang' na Mdeme amenieleza kuwa msako unaendelea kuwasaka hao watu, kwa sababu miongoni mwa magari yaliyotekwa pale lilikuwepo gari lililobeba maiti kutoka hii barabara ya Singida Babati Arusha. Huyo mtu alikuwa akipelekwa Marangu Moshi huko kwa ajili ya kuzika. Sasa walipoweka yale mawe, bahati nzuri gari moja lilifanikiwa kuwatoroka hao majambazi na kwenda kutoa taarifa kituo cha polisi cha Katesh hapa Hanang', na polisi walipokwenda pale wakuta tayari hao watu wameshatoroka au wametoweka eneo la tukio. Flora,
Taarifa za awali hazijawatambua watu waliohusika na tukio hilo.
Mpaka sasa hivi taarifa za awali hajatambua kwa majina, lakini idadi hao inasemekana walikuwa watu 6 ambao walihusika na tukio hilo, ambalo pia yani hao watu wamefanikiwa, sio kufanikiwa, wamewajeruhi watu watatu kwa kutumia hivyo visu na silaha walizokuwa nazo, na watu wengine wameshatibiwa katika hospitali ya Tumaini Hanang' na kuruhusiwa kurejea makwao. Kwa hiyo taarifa kamili za kama hivyo hazijafahamika, lakini idadi inasemekana walikuwa kati ya watu 6 hadi 8 hivi, na msako unaendelea kuwatafuta.
Ni sauti ya Beni Mwaipaja aliyoko Manyara akizungumza na Flora Mwano kuhusiana na watu wanaodaiwa kuwa ni majambazi kuteka magari 10 huko Hanang'.